We take it as a rumor, lakini always tunasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Still kumekuwa na investigations hapa na pale na information bado zimekuwa hazina uhalisia wa 100% sure kwamba labda Paul Makonda ameweza kupewa sumu na mtu fulani ama fulani. Yani kumekuwa tu ni rumors za hapa na pale, watu wengi sana wamekuwa wakipata taarifa hii na kuweza kuishi nayo kimtani mtani, na wakiwa na uhakika nao kwamba labda Paul Makonda ameweza kupewa sumu, lakini mimi na wewe kiuhalisia hatuna uhalisia wa taarifa hii ya 100%, lakini kwa 50 na kushuka ni kwamba taarifa tulionayo ama pia mpaka sasa hivi ambayo still inazidi kurun katika mitandao ya kijamii ni kwamba Paul Makonda ameweza kupewa sumu, na bila shaka mpaka sasa hivi ni kwamba haijajulikana kwamba sumu hiyo labda alipewa na nani, ama je kwamba katika wale watu ambao labda pengine wameweza kubainika ambao labda walitumwa na fulani ama kiongozi fulani, ama ni nani ambaye alikuwa ana utofauti na Paul Makonda kiasi kwamba mpaka anaamua kutaka kumpoteza, kwa sababu ukiacha kwamba kwenye siasa na hata maisha mengine watu wamekuwa wakitofautiana, watu wamekuwa wakitaniana na watu pia wamekuwa katika utofauti, lakini sio kufikia hatua ya kutamani mwenzio aweze kufariki. Yani iwaga inakuwaga ni hatua mbaya sana, na ndio maana unapobainika ama huyo mtu anapobainika, maanake anakuwa yupo katika changamoto nzito sana, kwa sababu kitendo cha kutoa uhai wa mwenzio ni kitendo ambacho bila shaka sio tu kimaisha ya kawaida, bali pia hata kiroho. Yani nazungumzia kwa upande wa dini, yani halijakaa vizuri. Maana yake yani mwenye nafasi hiyo tu ambayo yeye kama yeye aliweza kutumba, maana yake yani still hajaidhinisha kwa binadamu kuweza kumuua binadamu mwenzie kwa roho tu za chuki ama roho za kutaka tu kuweza kumpoteza kwa yeye kama yeye. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.